Kwa majina naitwa Mfaume Mfaume, wengi wanapenda kuniita Jabu Inauma, right inatoa damu, mapafu ya mbwa. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutoa shukrani kubwa sana kwa serikali yetu hii ya awamu ya sita, na pia vile vile kutoa shukrani sana kwa ugeni mkubwa niliopata hapa kwa kutembelewa na mkuu wa wilaya pamoja na stahiki meya. Yote kwa yote, hii ni kuelekea katika pambano langu la tarehe 30 mwezi huu wa sita pale Mlimani City. Niwaambie Watanzania kwamba nimejiandaa vizuri, niko fiti na nimepata sapoti kubwa sana kama mlivyoona hapa, kitu kilichofanyika kwa mkuu wa wilaya ameweza kutoa sapoti katika maandalizi yetu ya pambano langu. Niwaahidi kwamba mpinzani wangu hatomaliza raundi. Nimejiandaa takriban zaidi ya miezi 5, yaani maandalizi haya ni ya kucheza na bondia yoyote mkali. Kwa hiyo kinachohitajika tu kwa Watanzania wote kwa ujumla ni dua na maombi, kwa sababu ushindi nitakaopata kwa mpinzani wangu Nkululeko kutoka South Africa sio wa kwangu mimi au wanakozi au wa kocha wangu la Majaa, hapana, ni ushindi wa Tanzania nzima. Kwa hiyo niwaombe dua zenu na maombi yenu na mjitokeze kwa wingi katika ukumbi wa Mlimani City, na pia niwashukuru wadhamini wangu PAF Promotion kwa kuweza kuniandalia pambano hili la kimataifa. Niombe dua, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpinzani wangu hatomaliza, niko fiti.
Umesema uongozi wa wilaya ya Ubungo umekuja kukupa
Kuniletea kiasi cha fedha kumalizia katika hizi siku kadhaa zilizobaki katika maandalizi yangu ya mazoezi. Nashukuru sana, hii imenipa morali na imenipa nguvu mpaka tarehe 30 na hiyo nambari natamani iwe hata leo. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania wajitokeze kwa wingi Mlimani City, na niwashukuru PAF kwa kuweza kuniandalia pambano hili kubwa la kimataifa.
Mabondia wako wengi katika hili pambano. Unadhani kwa